Yes, klabu ya Yanga ilipini moja kati ya posti yake ambayo imeandika historia imekamilika, Young African Sports Club coming soon. Watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho Yanga imekamilisha ama ni historia ipi ambayo imekamilika. Sasa siku ya leo kuna press ambayo inaendelea ambapo afisa habari wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Ally Kamwe, anazungumza na wapenzi lakini pia mashabiki wa klabu hii ya Yanga, au sio? So kulikuwa kuna hii hashtag historia imekamilika. Sasa kitu ambacho wamekuja nacho ni documentary. Hii ni documentary ya msimu wa kihistoria ambayo documentary hiyo inaelezea uongozi wa Young African Sports Club chini ya Rais Hersi Ali Saidi. Lakini pia Yanga watakuja na mradi mkubwa wa kihistoria ya klabu hiyo tokea kuanzishwa kwake, lakini pia kitaandikwa kitabu cha historia ya Young African na kuwashirikisha waandishi mbalimbali. Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho timu zimekuwa zikijipatia uchumi ni kwenye mauzo ya baadhi ya vitu kama vile jezi, unanielewa vizuri eh? Lakini sasa hapa kutokana na hii documentary ambayo inakuja kutakuwa pia kuna mauzo ambayo yanaingia, unafahamu kuna kitabu pia cha kihistoria ambacho kinatakiwa kuandikwa na klabu hii ya Yanga, lakini pia kuna hiyo documentary ambayo pia inatarajia kuoneshwa siku ya Jumatatu. Watakwenda kuizindua rasmi dokumentari hiyo ya msimu wa kihistoria kwa maana ya 2022 2023 kwenye ukumbi wa sinema ambao unaitwa Century Cinemax. Hapa naizungumzia Dar es Salaam. Ukumbi huu unapatikana pale Free Market, au sio? Hili ni jambo la kihistoria kwa mujibu wa Ally Kamwe, anasema kwamba hii ni kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga inakwenda kufanya hivi. Nikimnukuu hapa anasema, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young African, leo rasmi tunakwenda kuambia ni kwa nini tumekuja na jambo letu la historia imekamilika. Hii ni kutokana na ukubwa wa klabu yetu na historia kubwa tuliyoiweka kwa msimu wa 2022 2023. Jumatatu tutakwenda kuzindua rasmi documentary ya msimu wa kihistoria 2022 2023 kwenye ukumbi wa Cinema Central Cinemax Dar es Salaam Free Market. Lakini pia akamaliza kwa kusema documentary hii iliyotengenezwa kwa utaalamu mkubwa na yenye hadhi ya kuoneshwa sinema inakwenda kuwaonyesha wanachama na mashabiki wetu maudhui mengi na makubwa ambayo huwezi kuyapata sehemu yoyote yaliyoiwezesha klabu yetu kuwa na msimu wa mafanikio wa kihistoria. Hayo yamezungumzwa na Ally Kamwe, lakini pia ameongeza kwa kusema kuwa na hii dokumentari ya msimu wa kihistoria ni sehemu ya kwanza. Uongozi wa Young African chini ya rais wetu Hersi Ali Saidi tutakuja na mradi mkubwa wa kihistoria ya klabu yetu toka kuanzishwa kwake, na kitaandikwa kitabu cha historia ya Young African na kuwashirikisha waandishi nguli nchini Tanzania. Of course ni sehemu pia ya mafanikio, umenielewa vizuri, lakini pia ni creativity ambayo Yanga wamekuja nayo hasa kwenye creative department, kuja na hichi kitu cha kuandaa documentary, lakini pia wataandika kitabu ambacho kitaelezea historia ya Yanga, umenielewa vizuri. So ni sehemu pia ya kujipatia mauzo. Hivyo siku ya Jumatatu inakwenda kuzinduliwa documentary hii hapa na itaenda kuoneshwa rasmi kwa wapenzi na mashabiki wa Young African, au sio bwana? So it is what it is. Kama ulikuwa unajiuliza kuhusiana na kile ambacho Yanga walikisema kuhusiana na historia imekamilika, basi historia imekamilika, imeshafanyiwa packaging, imewekwa kwenye hiyo documentary. Usiache kuitazama documentary hii hapa ya Yanga kwa ajili ya kujua kitu ambacho kimewafanikisha wao kuwa na msimu mzuri 2022 2023. Komenti yako ni ipi kwa hichi ambacho kinafanywa na klabu ya Young African? Weka hapo, lakini pia usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi. Hii hapa ni VOT Media.